Aende mbele asiende? Azunguke Kenya asizunguke? Tutashindwa huyu akiwa kweli? Hebu weka mkono ya Ali Hassan Joho, mkono namna hiyo.
Taveta oye! Mimi nataka mkono namna hii, mkono namna hii, mkono namna hii, namna hii. Nikienda hivi mnanifata, mkienda hivi mnanifata, tukienda hivi, tukienda hivi, na nikisema Ruto mnasema two terms. Ruto, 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 Ruto. Hey, mambo ni namna hiyo. Ulibeba hiyo kitu? Bas, mimi kwanza na Bwire ni msumbufu sana. Bwire akisikia mambo ya Taveta ni msumbufu sana, atakusumbua akusukume kwa sababu ya Taveta constituency, si ndio? Kwa hivyo ni mtu mzuri, si mtu mzuri? Tumbebe tusimbebe? Tumjenge tusimjenge? Tusimame naye tusimame naye? Yeye ni noma si noma? Yeye ni mbaya si mbaya? Kwa hivyo Mheshimiwa Bwire, leo tumekuja na kesho usitusumbue tena, kwa sababu wewe ni msumbufu. Kwa niaba ya watu wa Taveta, mimi nataka niseme mambo machache. Jambo la kwanza nataka niwaulize nyinyi watu wa Taveta, nyinyi mumejipanga? Mko tayari kabisa? Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya. Mimi nilikuwa nawaambia hao ndugu zangu jana, nimesikiza ajenda ya watu wengine na nimesikia tu vile wao wanasema wao ni wengi, ati wao ni wengi sana, wao ndio wataamua nani anakuwa rais, nani anakaa, nani anaenda nyumbani. Hao ajenda yao kubwa ni tamu, sijui tamu huyu ngapi, tamu huyu ngapi, si mmewasikia? Na tena wanaendelea wakisema wao wako milioni 8. Sasa wao wamejipanga ndio wataamua nani ataongoza nchi, na wakatukosea heshima, wakasema ati sisi ndio wachache. Nataka niwaambie sisi kweli ni wachache, lakini safari hii kura zetu za watu wachache zitahesabika, my friend. Nataka niwaambie kwa mtu yoyote mwenye kuelewa hesabu, and siasa is arithmetics, my friend, katika taifa hili hawa wachache ndiyo wengi. Unajua hivyo? Wachache ndiyo wengi, wachache ndiyo wengi. Na sisi kama wachache, tuite wachache, ikifika 2027, 2027 wachache wakihesabiwa utashangaa. Wachache wakihesabiwa utafanya nini? Utashangaa. Na sisi twashukuru, na nimewaambia ndugu zangu kule Bura jana, nataka niwaambie ndugu zangu wa Taveta hapa leo, sisi hatuwezi piganishwa vita ambayo sio vyetu. Tumeelewana? Hatuwezi kupigana vita vya watu wengine, si ndio? Nataka niwaulize, hii Taita imezaliwa leo? Hii Taveta imezaliwa leo? Nauliza hao viongozi ambao wote mnaona wanapinga William Ruto, all of them have held senior positions. Uongo kweli? Si ndio? Si kumekuwa na manaibu wa rais hapo, kumekuwa na mawaziri hapo, kumekuwa na maattorney general hapo na kadhalika na kadhalika. Sasa hii Taveta siku zote hawajawahi kuiona, leo ndio imeonekana. Kama hawakufanya zamani watafanya leo. Na kuuliza, kama hawakufanya zamani watafanya leo. Na sasa kwa nini sisi tupigishwe vita ambao sio vyetu? Mimi nataka niwaulize watu wa Taveta, vita vyetu sisi vile ninavyovijua mimi ni kupigana na mambo ya mashamba, mambo ya umaskini, mambo ya maji, mambo ya njaa, mambo ya barabara, mambo ya afya bora, mambo ya mashule bora, mambo ya maisha bora, mambo ya uchumi bora. Hatupigani vita ambayo siyo vyetu. Tumekubaliana? Hebu tumekubaliana? Hatupigani vita ambavyo sio. Alafu kati. Na nikiangalia hivi namwona kakangu Salimu Mvurya yuko hapo.
Nikiangalia hivi namwona kakaangu mwingine Amason Jeffa Kingi yuko hapo. Sasa kina Mishi, kina Amina, kina Bedzimba, kina Bwire, kina Haika. Ati tutoke? Tutoke? Tubaki? Mpaka lini? 2027, baadaye 2032. Ndio huyu Haika huyu ajiyue hapa ametoa rais, si ndio? Si namna hiyo? Tumekubaliana. Kwa hivyo wale ambayo wameaminiana na mimi na wanaambia tutembea pamoja, niekee mkono namna hii.